And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, show your love for Kiumbehai.
Alhaji Tycoon Yani, yeah, aka Mshizi World, yeah, mambo vipi, yeah, vipi, shout out Tina, yeah, shout out Tina.
Yeah, DJ, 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 poa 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 poa. Waswahili wanasema hivi, kama unaona kazi kufanya kazi, basi acha kazi, uone kazi ya kukaa bila kazi iliyo kazi. Na mimi nawaambia hivi, hakuna kazi ngumu duniani kama kuwa mtumishi wa umma, hasa hasa ukiangalia kitengo cha ualimu. Ngoja nikwambie, kuwa mwalimu sio tatizo, tatizo ni kuwa mwalimu wa elimu ya watu wazima. Yaani kwanza unajikuta wewe mwalimu ndio mdogo kuliko wanafunzi wako. Yaani ukiingia darasani sio kwamba wanafunzi watakusalimia wewe mwalimu, hapana. Wewe mwalimu unasalimia wanafunzi wako. Mzee Kipala, shikamoo. Mama wawili, heshima yako. Mama Kumbele, pole na msiba mama. Na hayo majina ndio wanayotumia mpaka kwenye attendance, na utapenda uzuri yao. Utasikia tu, baba Juae nipo, baba Osmani nipo, mama Kumbele kaenda kwenye chama, mama wawili. Sikia. Ukiwa nini uzuri wa elimu ya watu wazima, watu wazima waga ni waelewa. Ukiwafundisha ni waelewa. Alafu wako very responsible. Hasa ukiwaagiza kwamba leteni visoda tuwafundishe hesabu, wanaleta. Tatizo visoda nitakavyovileta sio kisoda cha Coca-Cola wala cha Fanta. Yaani hapo unakutana kisoda cha Balimi, Kilimanjaro, Safari, Savana mpaka Kaivanti. Kufundisha watu wazima ni kazi. Ngoja niwaambie, darasa la elimu ya watu wazima huwa halina wanafunzi watoro. Hapa mtoro waga ni mwalimu. Kwa sababu gani? Darasa la elimu ya watu wazima lina contain watu tofauti tofauti, mpaka viongozi wa serikali ya mtaa wamo darasani. Sasa mwalimu huwa anakuwa mtoro siku mwenyekiti akija darasani. Maana darasani mwalimu mwenyekiti akija darasani sio kama anakuja kusoma tu. Hapana, anakuja kukusanya na michango ya ulinzi shirikishi. Mwalimu kama hajalipa anakimbia. Unaona? Lakini pia unapokuwa ukiwa mwalimu wa darasa la elimu ya watu wazima, kumaliza kipindi ni nadra sana. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, darasa la elimu ya watu wazima lina contain watu tofauti tofauti, mpaka kina mama wajawazito wamo darasani. Sasa unaweza, na kama unavyojua jamii yetu sisi huwa inajali sana wanawake, hasa wanawake wajawazito. Unaweza ukawa bize unaandika notes, bahati mbaya vumbi la chaki limempiga mama mjamzito, kashazitamani chaki. Yaani wewe bado unaandika kwa mama mjamzito kashika box kwa anatafuna na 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 na. Na huwezi kutoa lugha mbaya. Ukitoa lugha mbaya, wanafunzi wako wote wanasimama upande wa mama mjamzito. Ukisema umtukane, wale ni watu wazima watakuchapa. Basi unabakia unanengeneka tu, sasa unakula chaki, bado tutamaliza lini? Unakula chaki tutamaliza lini? Hapo ananyanyuka mzee mwenye busara. Na ogopa sana busara za mtu ambaye hajasoma. Yaani waga anaongea hata vitu ambavyo havina mashiko, anavikosoa. Tutasikia tu, hasa kijana, subiri, usinaona huyo mama hali yake, subiri kwa sasa tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Sasa kijana subiri, usifanye ng'aa. Acha kufanya ng'aa. Sasa unafanya ng'aa sababu gani sasa? Yaani hapo ndio unajua kwamba ukiingia darasani ya watu wazima, sio kwamba kufundisha, mnaenda kufundishana. Asante sana Tasiteka Comedian.
Cheka tu, cheka tu.